Katika kukua huku, wapinzani wa Chadema wanajipanga, kwa sababu unaonekana unakwenda form 6, maana yake utakwenda chuo kikuu. Anayetaka na yeye kwenda chuo kikuu anajipanga. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kilijipanga kikijua au hawa jamaa watachukua dola au inabidi tuwadhibiti. Wakapata njia ya kukidhibiti. 2020 kukatokea zaidi ya udhibiti, mimi naweza kuita unyang'anyi. Lakini pamoja na shida zote hizi zilizotokea, kuna mambo pia yalikuwa yanatokea ndani ya Chadema ambayo kwa muda mrefu tuliyafumbia macho na kuyapuuzia, na ndiyo leo mnayoyaona haya, ndiyo nafikiri tutayazungumza kwa kina. Hiki mnachokiona ni mapuuza yaliyotokea kuanzia mwaka 2014, wala sio 15, 14. Pale 2014 wakati wa kuchakata wagombea wa Chadema katika vikao vya ndani ya chama, kuna vitu vilitokea. Mojawapo ilikuwa ni wanasema kubadili gia angani. Mwenyekiti wa chama akaamua bila kushirikisha wengine, tena kwa maamuzi ambayo yalishtua watu wote, kwamba badala ya kufanya mchakato wa kawaida wa kupata mgombea ndani ya chama, sasa Edward Ngoyai Lowassa awe mgombea, kama mtakumbuka. Na kumchukua Lowassa kulileta mtingishiko mkubwa sana, ikiwemo kuondoka kwa katibu mkuu wa chama. Na niwakumbushe kwamba katika chama cha siasa katibu mkuu wa chama ni nguzo muhimu sana. Kwa hiyo aliondoka Dr. Slaa. Na sio tu aliondoka katibu mkuu wa chama, aliondoka mtu ambaye alikuwa anatarajiwa kugombea urais na ambaye aligombea 2010. Lakini kigumu zaidi, aliondoka mtu mwenye jina lake, anafahamika na Watanzania kwenye siasa, ana misimamo inayoeleweka na watu wanamheshimu. Akaondoka. Chama kiliyumba. Na kuanzia wakati huo bado hakijasimama.
Japokuwa mlipata wabunge, walipata wabunge
Zaidi ya 70.
Ni kweli
na madiwani.
Zaidi ya
haikuwa lengo na haikuwa tarajio. Pale ni kushindwa. Pamoja na kupata wabunge wote wale, lakini tulishindwa. Lengo lilikuwa ni kuchukua dola wakati ule.
Sio kama uwepo wa Lowassa ulichangia, maana hata mwenyekiti alikiri wakati msiba wa Lowassa.
Pamoja na uwepo wa Lowassa kuchangia, lakini pia uwepo wa Lowassa ulichangia kinyume chake. Unajua mpaka sasa ile hoja ya kusimamia ufisadi inayumba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.